Unataka kuchukua dakika chache na kuangalia silaha ambazo shetani hutumia kutufanya watumwa. Tumetaja kuna mambo mawili, falsafa tupu na danganyifu, ambazo zinatokana na mapokeo ya wanadamu. Tunapaswa kuwa watu wenye hekima. Hii ndio maana ya falsafa. Falsafa inayoanzia kwa Mungu pekee ni sehemu ya kinachopelekea kustawi kwa mtu na kushamiri. Lakini falsafa ambayo msingi wake ni unatokana na viumbe au msingi wa mawazo ya watu kumwabudu binadamu. Falsafa hizi ni tupu na danganyifu, hazina uzito, ni tupu na danganyifu, zinaongopa. Kama shetani mwenyewe ni uongo. Na duniani nchi zetu zinatawaliwa na uongo. Silaha ya pili ni ile ambayo Paulo anaziita kanuni za ulimwengu huu. Na hii inachanganya kidogo. Anamaanisha nini kwa kusema kanuni za ulimwengu huu? Neno linalotumika kwenye Kigiriki ni stoichia na linamaanisha kanuni za awali au kanuni za msingi au kanuni za mwanzo, na zinatafsiriwa kumaanisha ABC za utamaduni. Hapa ndipo tulipopata jina la somo letu, ABC za utamaduni. Kichwa cha somo letu, ABC za utamaduni, kinatokana na jina la Kigiriki la stoichian. Shetani anadanganya na anadanganya katika ngazi ya utamaduni. Anaweka msingi wa uongo ili mataifa yajengwe juu ya uongo huo. Kuna kitabu kizuri sana kwa wale ambao wanafanya kazi au wanapanga kufanya kazi ya kimishonari kwa watu wenye mitazamo ya kianimisti. Kinaitwa Kumwasilisha Kristu katika Mazingira ya Kianimisti, na kimeandikwa na misionari aliyekuwa Afrika Mashariki aitwaye Gailyn Van Rheenen. Na kuna kifungu kizuri sana katika kitabu chake kuhusu vita vya kiroho, na anasema hivi: kwenye mtazamo wa kianimisti, vita vya kiroho huona nguvu binafsi kama viumbe vya kiroho ambavyo vinaathiri kikamilifu mifumo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa katika jamii. Tunapaswa kutazama hili kwa makini. Kwanza kabisa, nguvu ni binafsi za kiroho. Hapa tuzungumzi vita ya mashine au vita ambayo haihusishi watu. Shetani na wafuasi wake ni halisi. Wao ni watu, wako hai. Wao si nishati, lakini ni watu waovu na wabaya. Wao ni wa kishetani. Kwa hivyo tunashughulika na viumbe vya kiroho, lakini angalia anachosema baadaye kwamba viumbe hawa wanaathiri kikamilifu mifumo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa katika jamii. Mambo ya kiroho huathiri yale ya kimwili kupitia utamaduni. Ulimwengu wa roho unaathiri kikamilifu mataifa yetu katika nyanja ya siasa, uchumi na jamii kwa ujumla. Rushwa inatoka wapi? Imezaliwa kutoka kwenye akili ya enzi na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Lakini haikai mbinguni, inajidhihirisha duniani hapa. Na inajidhihirisha vipi?
Katika dhuluma kwenye mfumo wa siasa. Inajidhihirisha yenyewe katika utumwa, katika nyanja ya kijamii, katika ubaguzi wa rangi. Nchini India kuna mfumo wa matabaka. Huu ni uovu wa kitaasisi na ni dhihirisho la uongo huu kwenye ngazi ya utamaduni. Hivyo si kwamba haya mapepo haya yapo huko nje tu. Hapana. Kila siku yanaathiri taasisi za jamii zetu ambazo zinaathiri maisha yetu. Je, hata sisi tunatazama mambo hivi? Tunapoangalia taasisi kama dhuluma zinazoendelea duniani leo hii dhidi ya wanawake. Ni wanawake wangapi katika nchi yako wanatumikishwa kama watumwa wa ngono? Hii inatoka wapi? Inatoka kwa mapepo. Kisha anaendelea, nguvu hizi zimeanzisha sheria na kanuni ambazo hufanya utamaduni kuwa mbali na Mungu. Mamlaka hizi hutawalaje? Mamlaka zote hutawala kwa kuunda sheria na kanuni. Serikali yetu ya shirikisho inaweka sheria. Serikali ya jimbo, serikali ya jiji, makanisa yetu yana sheria ndogo ndogo. Kila serikali inatawala kwa sheria. Mungu anatawalaje? Mungu anatawala kupitia sheria na maagizo yake. Shetani naye anatawalaje? Anaunda sheria na maagizo bandia. Na sheria na kanuni hizi bandia huwavuta watu mbali na Mungu, huvuta mataifa mbali na Mungu. Mfano wa jinsi Mungu anavyotawala. Tunayo kanuni ya mvutano. Na kama ungepanda juu ya ghorofa na kusimama juu yake na kusema siamini katika kanuni ya nguvu za uvutano na kujirusha, nini kitatokea? Kanuni ya uvutano itafanya kazi? Ni rahisi kabisa. Sheria ya mvutano ni halisi, na utaanguka, na kulingana na urefu wa jengo utaumia au utakufa. Ulimwengu huu una sheria za kimaadili. Moja ya sheria hizi ni usizini. Huwezi kuvunja sheria hiyo. Ni sheria isiyobadilika. Lakini ukitoka nje ya sheria na kufanya uzinzi, haujavunja sheria tu, umejivunja mwenyewe. Umevunja sheria ya Mungu isiyobadilika. Utateseka. Familia yako inateseka. Wewe na mwenza wako mtateseka. Mamlaka hutawala kupitia sheria na kanuni. Shetani ameunda sheria bandia na zina wavuta watu mbali na Mungu. Ni sheria hizi ambazo kimsingi ni kanuni za awali, ABC za utamaduni. Haya ni maagizo ambayo mamlaka zimeweka ili kuongoza jamii kisheria. Stoichia kwa muktadha huu ni upotofu wa kipepo kwa wanadamu. Shetani hudanganya kwenye kiwango cha utamaduni na anapindisha na kuharibu na kuangamiza jamii. Nguvu hizi za giza, licha ya kwamba ni viumbe vya kiroho, zimevamia mfumo wa jamii. Hivyo, hata taasisi za Kikristo hudhihirisha uvutano huu wa kishetani pindi nguvu hizo zinapovamia taasisi za kibinadamu. Hata taasisi za Kikristo zinaakisi uongo huu. Nini? Kwa sababu kanisa linazaliwa ndani ya utamaduni, na kama kanisa halifuasi utamaduni, Utamaduni huo utalifuasa kanisa. Huko Afrika Kusini kulikuwa na ubaguzi wa rangi, na kanisa lilijikuta katikati ya hili. Nchini Marekani tulikuwa na utumwa, na utumwa ulileta migawanyiko makanisani, na makanisa mengine yalikuwa makanisa yaliyojaa watumwa pekee, kwa sababu mapepo huathiri jamii na hivyo kuathiri makanisa katika jamii. Sasa tuone tena hizi stochia ni kanuni za msingi za utamaduni. Tuna kanuni za msingi kila mahali. Ikiwa unataka kujifunza kusoma na kuandika, lazima kwanza ujifunze alfabeti. Ikiwa unataka kujifunza hesabu, lazima kwanza ujifunze namba. Ikiwa unataka kupiga muziki, lazima kwanza ujifunze noti. Ikiwa unataka kuwa msanii picha, lazima kwanza ujifunze rangi. Hizi ni stochia, kanuni za msingi za taaluma hizi. Na sisi pia tunazo kanuni za msingi za utamaduni. Nataka kutumia hivi vipande vidogo vya tofali kama kielelezo. Wengi wenu mna vifaa hivi nyumbani kwenu, pengine kwa ajili ya watoto. Najua mama na baba yangu walinipa seti ya vifaa hivi nilipokuwa mtoto, kwa sababu walitaka niwe tayari kwenda shule. Walinitaka nijifunze kuandika herufi na namba rangi. Kwa hiyo nitakapoenda shule niwe nimeshajiandaa kujifunza kusoma na kuandika, kuhesabu na kujifunza kuchora na kupaka rangi. Tutasema kwamba vifaa hivi vinawakilisha vifaa vya kujengea ufalme, sheria, maagizo ya ufalme wa Mungu. Ikiwa taifa lingekuwa na vifaa vya ujenzi wa ufalme mmoja tu kwenye msingi wake, taifa hilo lingekuwa imara, msingi ungekuwa salama. Ila itakuwaje? Tunaye mwongo, anajulikana kama Shetani, na anadanganya katika ngazi ya utamaduni. Shetani huja na kusema, kwa nini unatumia matofali haya? Haya siyo mazuri. Tumia haya. Angalia rangi yake. Kuna lingine hapa. Kwa nini? Haya ni matofali mabaya. Hebu yatupe. Tumia haya ninayokupa. Pembe nzuri sana. Tumia matofali haya ili yawe msingi wa jengo lako. Hili lingine liondoe. Angalia hili ambalo linazunguka. Tumia hilo hapo. Hili hapa jingine. Angalia ilivyo na kona hii. Hili ni zuri kweli. Sasa jenga taifa lako kwenye msingi wangu. Shetani ni mwongo na huongopa kwenye ngazi ya utamaduni. Na tunapoamini uongo wake, tunakuwa watumwa. Ukiangalia mataifa ya Afrika na Asia ambayo ni maskini sana, ukiangalia jamii maskini katika nchi za magharibi, sio ukosefu wa rasilimali, ni uongo. Tunachopaswa kufanya kama Wakristo Sio tu kupeleka Injili, lakini tunahitaji kuona umuhimu wa kuleta kweli, uzuri na ukarimu kwenye kusaidia mataifa kustawi. Tunahitaji kufanya kazi hiyo kwa uangalifu ili kuyaweka mataifa katika msingi wa kanuni za kibiblia na msingi wa ufalme wa Mungu, na kufichua uongo wa Shetani, kwa sababu uongo huo ndio huleta umasikini na taabu kwa ulimwengu wetu. Sasa ningependa utafakari kwa muda mfupi. Nimesema kwamba mambo ya rohoni huathiri yale ya kimwili kupitia utamaduni. Kwamba Shetani si nguvu ya nishati, yeye ni mtu. Hivi viumbe vya kipepo huathiri taasisi za kijamii, kiuchumi na kisiasa katika jamii zetu. Sasa ningependa uangalie jamii yako na uone baadhi ya njia ambazo unaweza kuona athari hizi za Shetani. Na je, athari hii imeathiri vipi hata kanisa lako?